Tena. Nikagikuyu kugodha kugodha. Kesho tunaamka asubuhi na mapema kwenda Bomas. Lazima tusimamie mtu wetu. Lazima tusimamie Rigathi Gachagua. Hii mambo yenye wameanza kumtenga nao akina Kimani Ichung'wah au Majudas Iskarioti, mumetuzidi. Venye mliuza Yesu hamtauza Gachagua hivyo. Gachagua ndio ameamua kutushikilia kama watu wa Mount Kenya. Mumetushikilia kama mtu wa Mount Kenya Gachagua. Na ni high point kesho wajue raia ndio ilikuweka hapo. Kesho ni lazima wajue raia ndio ilikuweka hapo. Na nitakuwa wa kwanza kusema no kesho. Asubuhi na mapema nitakuwa wa kwanza kusema no. Na yenye imefanyika leo Central juu Nyeri. Nyeri kumeanzishwa saa 8. Ndio ilianzishwa saa 8 hiyo kusema, hiyo mambo ya kusema no. Na nitakuwa wa kwanza kuongoza kesho sasa. Mpaka Gachagua asikike kilio yake. Na nilikuambia Gachagua akienda we prezo, hata wewe unaanguka.
Eyawa.
Juu hakuna mtu mwingine. Tukienda kuchaguana mlikuwa wawili. Ilikuwa Gachagua na wewe. Juu hata nilifunga macho yangu nikakuwekea juu ya kuona Gachagua. Si kuona mtu mwingine. Niliona Gachagua hapo. Na alafu huyu mama wa Kiambu yeye ndio anaongoza watu vibaya. Hatujaamua kukuja kukaliwa huyu man rep wa Kiambu. Yeye ndio ameamua kuongoza watu. Waende wa vote no. Lakini naona hakuna kitu kama hiyo itafanyika. Because ikiwa ni hivyo, jua mama ndio nimeona. Mosi mnataka Gachagua atoke ndio muingie hapo. Na mnajua in the tribe of Africa hatuwezi ongozwa na wamama. Hatujawahi ongozwa na mumama. Na sitaitikia nikaliwa na mumama.
Eyawa.
Anne Waiguru, wachani kuambia ukweli, the high point iko. Wewe unajua Ngema community haijawahi ongezwa hata na Mkikuyu hata mmoja. Haijawahi ongozwa na hata mama mmoja kutoka kitambo. Kama unataka Gachagua aende, anzia wewe mwenyewe kuenda. Mkiwa na Kimani Ichung'wah huyo Kehe, bado ujue
Ke?
Kimani Kimanogo.
Kimani Kehe hatujawahi kaliwa na Kehe maisha yetu.
Eyawa.
Ni kipiule kabisa, Kehe original. Yeye ndio ameamua kusaliti watu wa Central. Na ndauga ndigũikarĩrwo nĩ Kehe rĩngĩ Kĩmanoko. Wĩtĩkĩre. Ndakwĩra Kikuyu haitaku.
Tamwĩre athiĩ arue.
Na nimekuambia Sugoi utazego kizeganga. Na umenye nĩ ũgũthiĩ kũrua ũcio wagũtirire. Na mtenda na yeye.
Memba, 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 memba. Ongea Kiswahili kile mtu.
Speaker, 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 hiyo si lugha ya bunge, sio lugha ya bunge.
Unaona mwenye aligotira huyo? Mwenye aligotira, nimekuambia utaenda ni ujue.
Mwambie wache kuongea.
Nilikwambia Kimani Ichung'wah, kipi wewe? Nakuambia kitu yenye iko. Huyo mwenye alikutira, tabwende umwambie akuchague akunini vizuri tena.
Number 5, number 5, number 5, sawa.
Waongee kitu ya maana tena. Juu kama Gachagua lazima asikike kama watu wa Central.
Number 5, number 5, number 5. Oya, oya.
Ongee hadi ajenge yetu.
Nataka kusema hivi.
Oh, wanasema hivyo.
Sasa tusimpe mic kwanza, tujenge kwanza ndio aongee.
Saa hii ukienda Ukambani,
Sawa. Ground imesema sasa hataongea.
kuna shida ya njaa, hakuna maji, wanafunzi wanaenda shuleni na masuruali zimetoboka, wanafunzi wanaenda shuleni viatu zimetoboka, hawana socks.
Hiyo ni executive order.
Alafu kuna mbunge kutoka Ukambani,
Oya, turudi nyuma kidogo majamaa.
alafu kuna mbunge kutoka Kibwezi. Mbunge kutoka Kibwezi anapewa motion apeleke bungeni ya kutoa Gachagua. Na Ukambani hakuna maji.
Ati asiongee.
Ukambani hakuna hata irrigation ya solar hakuna, hawajaiona. Hizo ndo vitu afaa ulete bungeni, si mambo ya kutoa Gachagua. Wakati William Samoei Ruto alikuwa anatafuta kura, mbona alitafuta Gachagua? Hakujua Gachagua ni mkora, hakujua Gachagua ni mwizi hiyo wakati. Sasa hii ndo William Samoei Ruto anajua eti Gachagua ni mwizi, ni mkora. Mkora namba 1 ni William Samoei Ruto.
Hapo.
Hapo sasa. Mkora namba 1 ni William Samoei Ruto.
Yes.
Baba alisema William Samoei Ruto ni mwizi. Live.
Ali Hassan Joho alisema William Samoei Ruto ni mwizi mchana. Junet Mohamed akasema William Samoei Ruto ni mwizi mchana. Mbona hatukusikia jina ya Gachagua? Hatukusikia jina ya Gachagua.
Dakika moja.
Nataka kutoa onyo kwa wale ambao wanaenda bungeni na mambo ya kipuzi ya kutoa Gachagua. Hakuna mahali Gachagua anaenda.
Yes.
Na hii mambo ikiisha, na nyinyi pia hapa Kenya mtaonekana.
Kamano. Hivyo. Hapo.
Nawaambia hii Kenya ni ya Gachagua bwana.
Hawezi enda bwana. Aende wapi? Yes.
Kijana wa Mau Mau, Uhuru Kenyatta mwenyewe anajua Gachagua ni nani.
Yes, baba yangu.
Wewe mbunge kutoka Kibwezi unaenda eti unapeleka motion ya kutoa Gachagua.
Tumbo crab.
Be very careful. Mimi
Junet, be very careful, Junet.
najua mademu wasichana wa Kikamba ndo wakikuahidi kuwa ni kesho saa 9 ni kesho,
Ni kesho.
Dakika
lakini kumbe pia wanaume wa Kikamba
30.
mwanaume wa Kikamba pia akikuahidi kesho, ameahidi Ruto kesho anaweka motion ya kutoa Gachagua akaifanya.
Haya, namba.
Haya, asante.
Enda kwa mada, enda.
Unajua, kwa mada direct tutaenda kama tunasema ukweli, kwa sababu ukweli watu tumeshindwa kusema ukweli hapa, tunashinda tukisema Gachagua na Ruto, Gachagua na Ruto. Wakenya, wacha niwaambie ukweli, Gachagua na Ruto wanatu blackmail, na hivyo ndio walifanya wakasimamisha maandamano ya Gen Z. Kama uko na mgonjwa hospitali, kitu naongea unaelewa. Kenya inaibiwa.
Sie mimi si ni huyu jamaa.
Mr. Speaker, naendelea. So katika nchi tuko ina disaster.
Nimeongeza dakika moja.
Kwa sababu gani niseme hivi? Saa hii nyinyi wa Kenya mmeconcentrate, nyinyi mko wazima hapa, lakini katika hospitali kuna tabu. Bibi akizaa 17,000 cash. Nyinyi mmeconcentrate kwa Gachagua na Ruto. What about Gachagua na Ruto? Ruto aseme muache, alafu akuja apone. Mnapimwa. Sababu gani niseme mnapimwa? Wale MP walipima walipiga kura yes, ndio wanataka kuimpeach bado Gachagua. Amuoni tunabebwa? Amuoni tunabebwa? Sababu wale walipiga yes walikuwa MP wangapi? 292. Ni mmoja yuko Ndindi Nyoro peke yake. Baba hakupiga. So taifa mahali iko, wacheni kuimba lugha ya Gachagua venye anakuwa impeach. Hakuna mahali Gachagua anaenda. No Gachagua, no Kenya. Msidanganywe, hakuna mahali Gachagua anaenda. Mlizubaishwa the way mlizubaishwa, Jumaisa akatoroka police station na mpaka sasa hajaishikwa na ndiye aliua watu kwa are. Uongo. Wewe ushaibeba maiti. Katika nchi sasa tuko na disaster. Makateli wawili waliongoza nchi. Wezi wawili waliongoza nchi. Saa hii nchi imewalemea. Wanawazubaisha nyinyi wa Kenya. Ati Gachagua anakuwa impeach. Nimekuwa kwa chief hapa. Ati wanaambiwa wanaletewa misaada, wanachukua ID za watu na namba za watu. Nimevuruga hapo kwa sababu ni ukora. Wanasema ati watu wa Soweto wenye walisema Gachagua aende ndio hawa. Juu umepeana ID namba na nasema ukweli. Hapa kwa chief imekuwa unakuja unaambiwa na Kenya mzima msikie. Unakuja unaambiwa kuna msaada inakuja. Ama mnapewa so mbili so mbili ya kwamba tunataka kuwaletea msaada, ama tunakupea so mbili so mbili, tutakuja kukusomesha mtoto. Wachukue ID namba yako, alafu wanakuja kusema huyu alisema Gachagua aende. Hiyo ndio kitu inaendelea saa hizi. So msidanganywe. Kenya hao watu wametubeba ufala. Sisi tumekuwa tukisema Ruto akiingia uongozini hakujua kitu anafanya. Day one Hakuwa anajua kitu anafanya. Na Gachagua pia hakujua wakati Ruto alipewa certificate akakuja nayo anafanya shike na deputy wake. Ruto alifanya aje? Alisongesha Gachagua akabaki amesimama, Ruto akashika peke yake. So wacha nikuambie, hawa ni makateli wawili wanarushana na Maria is late. So katika inji, wacha tuambiane ukweli, vijana si ndio tunaumia, vijana si ndio tunateseka.
Number 5.
Na mwisho nikimalizia, wacheni kufuata watu ati Gachagua anakuwa impeached. Hakuna Gachagua kuwa impeached. Mtaamuka Kenya imeuzwa. Asanteni sana.
Number 5, number 5, number sijasema number 4, number 5.